Yes, Mligo ameenda kuchunguzwa, lakini ukiangalia kwa macho ya haraka ni red card clear, na mpira by the way muda wote ni fair play. Sasa wamemsubiri mwamuzi, kitu gani ambacho ameenda kukithibitisha katika FVS. Amerudi, anamuita Mligo. Oh wow, umeme! I say, I say. Mara ya tatu mfululizo Simba Sport Club wameendelea kupitia hali ngumu kwelikweli. Mligo analamba umeme na utakumbuka David Kameta Duchu aliweza kulamba umeme katika ufunguzi wa mechi ya ligi dhidi ya Kagera Sugar pale Bukoba, lakini yupo Ibrahim Jabir naye aliweza kupata hiki kizaazaa dhidi ya Pamba Jiji, licha ya kwamba Simba Sport Club wameibuka na ushindi, lakini kwa mara nyingine Anthony Mligo dhidi ya Singida Black Stars, na ukiangalia ilikuwa ni clear kabisa, na mpira wa miguu muda wote ni fair play, watu wa enjoy, wasiumizane. Lakini hapa nimeona ubishani bado unazidi kuendelea. Yupo Duchu akimwangalia kwa mbali anashangaa mwenzake alichokipata kuwa amemfuata. Bwana Duchu na yeye anashangaa hiki ambacho kinaendelea. Wameendelea kumpa pole wachezaji wa Simba Sport Club, na mbona Mpanzu na wengine wa Singida Black Stars wakimpa pole Anthony Mligo. Bwana utakumbuka zaidi Simba Sport Club anaongoza magoli 2-1, ambapo Rushine ameweza kuwaongoza kwa mara nyingine tena dhidi ya penalty. Hehe, hatari sana, anatolewa nje mdogo mdogo huku akipewa pole kwa hiki ambacho kimefanyika.